اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Soma uliofunuliwa katika kitabu na ushike sala. Hakika sala inazuilia mambo machafu na maovu. Na kwa yakini kumdhukuru Mwenyezi Mungu ndilo jambo kubwa kabisa. Na Mwenyezi Mungu anayajua mnayoyatenda.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Wala msijadiliane na watu wa kitabu ila kwa njia iliyo nzuri kabisa, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Nasemeni, tumeyaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja, na sisi ni wenye kusilimu kwake.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Na namna hivi tumekuteremshia kitabu, basi wale tuliowapa kitabu wataiamini, na miongoni mwa hawa wapo watakaoiamini, na hawazikatai ishara zetu isipokuwa makafiri.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Na wewe hukuwa kabla yake unasoma kitabu chochote, wala hukukiandika kwa mkono wako wa kulia. Ingelikuwa hivyo, wangelifanya shaka wavunjifu.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Bali hii ni ishara zilizowazi katika vifua vya waliopewa elimu, na hawazikatai ishara zetu isipokuwa wenye kudhulumu.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Na walisema, mbona hakuteremshiwa ishara kutoka kwa Mola wake mlezi? Sema, ishara ziko kwake Mwenyezi Mungu, ama mimi kwa hakika ni mwonyaji mwenye kubainisha tu.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Je, kwani hayakuwatosha ya kwamba tumekuteremshia kitabu hiki wanachosomewa? Hakika katika hayo zipo rehma na mawaidha kwa watu wanaoamini.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Ewe nabii, soma kitabu cha Mwenyezi Mungu wala usiwashughulikie, na timiza sala kwa inavyostahiki, kwani sala pamoja na ikhlasi kwa dhati yake humwachisha mwenye kuishika madhambi makubwa na kila maovu yanayokatazwa na sharia. Na bila shaka kumcha Mwenyezi Mungu na kumhudhurisha kukumkumbuka katika sala na kwingineko kuna athari kubwa zaidi na thawabu nyingi zaidi. Na Mwenyezi Mungu anayajua mnayoyatenda yakiwa ya kheri au shari, naye atakulipeni kwayo. Wala msijadiliane na wanaokuhalifuni katika Mayahudi na Wakristo ila kwa njia yenye uongofu kabisa, na laini kabisa na inayopelekea zaidi kukubalika. Isipokuwa wale waliopita mpaka katika ubishi, basi hao hapana ubaya mkiwakabili kwa mkazo. Na waambieni mnaojadiliana nao, sisi tumeiamini Qur'ani tuliyoteremshiwa sisi na Taurati na Injili mlizoteremshiwa nyinyi. Na tunaye muabudu sisi na munaye muabudu nyinyi ni mmoja. Na sisi tunayemnyenyekea yeye peke yake. Na kama tulivyowateremshia vitabu mitume wa kabla yako, tumekuteremshia wewe hii Qur'ani. Basi wale tuliowapa kitabu, yani Biblia, kabla ya Qur'ani na wakaizingatia na wakaifuata, wanaiamini hii Qur'ani. Na miongoni mwa hawa Waarabu, yani washirikina, wapo wanaoiamini, na hapana wanaozikataa ishara zetu, baada ya kudhihiri kwake na kuondoka kila shaka juu yake, ila walioshikilia ukafiri. Wala wewe hukuwa ukisoma kitabu chochote kabla ya Qur'ani, wala hukuwa ukiandika kwa mkono wako wa kulia, na lau kuwa wewe ni katika ya wanaosoma na kuandika, wangetilia shaka watu wapotovu kuwa hiyo Qur'ani haitoki kwa Mwenyezi Mungu. Kitabu hichi si cha kutiliwa shaka, bali hizi ni ishara zilizo wazi zilizohifadhiwa katika vifua vya watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa elimu. Na hazikatai ishara zetu baada ya kuzijua ila wenye kuidhulumu haki na wakazidhulumu nafsi zao. Na makafiri katika majadiliano yao na ukaidi wao walisema, mbona hukuteremshiwa muujiza wa kuiona kwa macho kama iliwateremkia mitume wa kabla yake? Waambie miujiza yote iko kwa Mwenyezi Mungu, huiteremsha anapotaka. Ama mimi nimetumwa kuonya kwa uwazi, sio kuleta hayo mtakayo. Wanataka ishara hizo, nao haiwatoshi wao kwa sisi tumekuteremshia hichi kitabu wanachosomewa. Na huu ndio muujiza wa kudumu milele na zingapita zama. Hakika kwa kuteremka kitabu hichi juu yako bila shaka ni rehema kwao na kwa vizazi vyote vijavyo baada yao. Na ni kumbusho la daima dawamu lenye manufaa kwa watu ambao shani yao ni kuamini wanapoonyeshwa wazi njia ya uongofu.